Maoni yako. Sasa ni wasaa wa Lenzi, na leo tunaangazia changamoto inayojitokeza na pengine kugeuka kero kwa wananchi jijini Dar es Salaam kutokana na ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea. Sasa nimekuandalia lenzi hii ikiangazia maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam na kero ambayo pia inatokana na hilo ambalo nimelizungumza hapo. Karibu kwenye Lenzi.
Ujenzi wa miundombinu ya barabara jijini Dar es Salaam umesababisha changamoto kadhaa barabarani huko. Kuna wengine wanaona kama vile miradi hii inasuasua, yaani inafanyika kwa mwendo wa kinyonga au kobe vile.
Kwa kasi ya mwendokasi barabara inachelewa kutengenezwa.
Tunaathirika sana kwa kweli kisaikolojia, hasa kikazi zaidi.
Ajali ni ajali tu, iwe kubwa au ndogo. Sasa kuna hivi vizuizi vya mawe vinavyowekwa wakati ujenzi wa barabara ukiwa unaendelea.
Kumbe ujenzi unavyoendelea mbele kumebomolewa, kumehamishiwa upande mwingine, anashangaa tayari ashaingia kwenye.
Yaani kwa wiki unakuta anashuhudia ajali zisizopungua 3 hadi 4.
Changamoto kubwa sana ni walevi barabarani ni wengi.
Ujenzi wa miundombinu ya barabara unaoendelea mkoani Dar es Salaam ni moja ya jitihada za kuboresha maisha ya wananchi katika eneo la usafiri na usafirishaji. Kwa bahati mbaya, changamoto nazo hazikosekani wakati wa utekelezaji wa miradi ya kimkakati kama hii. Kufuatia hali hiyo, wananchi wamesema ni dhahiri sasa tatizo la umakini barabarani linahitajika kwa madereva.
Changamoto kubwa sana ni walevi barabarani ni wengi. Yaani unakuta mwendo wenyewe unaotumia usiku ni mkali sana. Kwenye sehemu za mawe kama hizi unakuta mtu ameshangaa jiwe hili hapa. Kwa hiyo wengi sana, hata juzi tumeshuhudia ajali moja mbaya sana hapo Makonde. Kuna sehemu pale barabara kidogo imetoka kwa pembeni huku. Watu wanatoka kule speed, wakifika pale wanavamia wanapiga tu. Lakini pia udereva nao wengine unakuta mtu sio dereva mzoefu.
Lakini ukifuatilia vizuri Morogoro Road kule nako ajali ni kama za hapa, kwa sababu unakuta madereva hawakuzoea kuona ile barabarani mawe na nini. Kwa hiyo unakuta sio kama ni ulevi, unaona mtu anatamaki tayari anajua barabara inakimbia, kumbe ujenzi unavyoendelea mbele kumebomolewa, kumehamishiwa upande mwingine, anashangaa tayari ashaingia kwenye mawe.
Waweke wale matrafiki wawe wanajulisha mapema kama mtu bado, yani mtu ili awe anajua bana anatakiwa huku kule wameziba, wamefanya hivi na hivi. Sasa mtu anatoka huko Nduki, unajua gari zitakuwa zimeziba, mabodaboda wanaumia sana.
Mpaka imepelekea hawa Wachina kuamua kubadilisha mfumo wa kuweka yale mawe na kuanza kutengeneza hizi za plastiki. Kwanza ni kwa sababu ya material. Alafu cha pili, yale mawe yanapelekea kupeleka ajali mbaya zaidi. Lakini yoyote inatokana na umakini tu wa madereva wenyewe, wanakuwa hawapo umakini kwa sababu hizi ni barabara za mjini. Kila mtu anajua situation nzima ya mjini na mienendo yake, kwa sababu kila maeneo panakuwa na vibao vya barabarani. Eneo la ujenzi ni lazima liwekwe vibao kuashiria hapa pana nini mbele, pembeni pana nini. Kwa hiyo madereva wengi unakuta wakati mwingine wanakuwa tu hawana umakini, ndio maana wanapelekea kupata ajali.
Moja ya swala ambalo linalalamikiwa na watumiaji wa barabara hizi mara kwa mara ni mawe yanayotumika kama vizuizi katika maeneo ya mradi unaoendelea baina ya watumiaji wa barabara hizi. Haya ni mawe ya vizuizi ambayo yamekuwa kikwazo kwa baadhi ya madereva na watumiaji wengine wa barabara za mkoani Dar es Salaam.
Zaidi zaidi ni ujenzi wa barabara ya hii hapa Sam Nujoma, ni hapa kwenye kipleft hapa. Sababu tunapita hapa. Kwa hiyo pale wamezuia. Zamani walikuwa wakitoka hapa Mwenge wakija wanapita kwenye kipleft wanafika hapa kwa urahisi zaidi. Sasa pale ilipozuia gari zote zinaishia pale. Kwa hiyo hizi ambazo zinatakiwa zifike hiki zikigozia kule bado tena zinakamatwa. Zinatakiwa zifike wapi? Huku Mwenge Coca-Cola. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado sijajua ni njia gani watumie ili wafike hapa.
Mimi naomba wajenzi bwana wanafanya haraka haraka wamalize biashara, watu wafanye biashara zao, watu wakirudi makazini, warudi kurudi nyumbani kwao mapema.
Sababu naona kila siku tu ndo vile vile. Wao wanafukua muda mrefu sana. Angalau hata mjini mjini huko kidogo afadhali.
Kulingana na wataalam, mawe ya vizuizi yamewekwa kwa lengo la kuhakikisha usalama wa wafanyakazi wa ujenzi husika na watumiaji wengine wa barabara hizi. Hata hivyo, inapokuja ishu utekelezaji wake ndiyo malalamiko yanapoanza.
Tatizo lao hawashikilii sehemu moja, wanashika hapa, wanashika pale, wanashika pale. Kwa hiyo hawamalizi ile sehemu moja ambayo inatakiwa kwamba wakishamaliza hapa wanahamia sehemu nyingine. Wao wanavuruga kila sehemu, kila sehemu, kila sehemu.
Unaweza kukuta masaa mawili matatu umekaa tu kwenye foleni umetulia. Na inabidi wakishapanda abiria konda awanyonyoe kabisa, atoe mbawa ili maisha yaende. La sivyo utakuta hujachukua nauli, abiria wameshuka na hawajafika.
Wazidishe tu spidi.
Sababu wanachokifanya pia si kibaya. Ni maendeleo pia, ila tu wawe waongeze spidi, kasi.
Lakini kuna wale ndugu zetu wazee wa vyombo, nao wanatajwa kuwa wakishapiga mambo yao macho huingia ukungu.
Ukifuatilia vizuri Morogoro Road kule nako ajali ni kama za hapa, kwa sababu unakuta madereva hawakuzoea kuona ile barabarani mawe na nini. Kwa hiyo unakuta sio kama ni ulevi, na mtu anatamaki tayari anajua barabara inakimbia, kumbe ujenzi unavyoendelea mbele kumebomolewa, kumehamishiwa upande mwingine, anashangaa tayari ashaingia kwenye mawe.
Turudi kwanza kwa wataalamu wa haya mambo, kwani wanazingatia nini wakati wa uwekaji mawe na tahadhari nyingine kama hizo wakati wa miradi kama hii ambayo ina watumiaji wengi wa miundombinu yake wakati wa mradi?
Unajua ujenzi wote unapofanyika, hususan kwenye sehemu ambako kuna magari mengi sana, lazima kuwe kuna ile traffic flow ya magari ambayo inaongozwa, lakini hatuwezi tukawatumia tu upande wa jeshi la polisi peke yao kwa kitengo cha usalama barabarani. Tunakuwa tuna watu ambao wanaitwa flagsman, ambao wale flagsman au vibendera. Utaona vibendera wanakuwa na mafunzo ambayo ya kuongoza magari, anakuwa na vibendera viwili kwa maana ya kile cha kuruhusu magari na kile cha kuzuia, lakini anaangalia pia katika hali iliyopo kwa wakati huo. Saa zingine kunakuwa kuna haya magari ambayo au mitambo inakuwa inapita kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo lazima wale vibendera wawepo hayo maeneo, kwa sababu wakati kazi inafanyika na watumiaji wengine wa barabara wanapita. Hatuwezi tukazifunga hizi barabara kwa sababu sehemu kubwa ya uchumi wetu hapa Tanzania tunategemea usafiri wa ardhini. Kwa hiyo lazima hizi shughuli zote za kiuchumi ziendelee, lakini na ujenzi na yenyewe inabidi uendelee.
Licha ya kadhia ambazo zimejitokeza, matumaini ni kwamba miundombinu hii itabadilisha maisha na mandhari ya wakazi wa mji huu wa Dar es Salaam unaokuwa kwa kasi miongoni mwa majiji mengine Afrika, ila wote tunatakiwa kupambana kupunguza madhara yake. Na lenzi hiyo ikiangazia kadhia ambayo watu mbalimbali wanaipata kwa hapa Dar es Salaam kutokana na ujenzi wa miundombinu ambayo